Hello, karibu katika chaneli yangu ya Bongo Information Technology. Leo nitakueleza namna ya kutafuta simu yako iliyopotea. Kama ni mara yako ya kwanza unafungua chaneli yangu na kuomba uweze kusubscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele ili kuweza kupata video kama hizi ambazo zitakuwa zinarushwa, pamoja na kushare, kucomment pia usisahau na kulike. Sasa huo unatumia simu ya iPhone ama huo unatumia simu ya kawaida nakimaanisha Android, ningependa uwe na application moja hivi inaitwa Find My Device. Find Device au Find My Device. Hiyo ni application ambayo imo ndani ya simu, ama unaweza ukaikuta wakati unanunua simu, ama unaweza hata usiikute, lakini kwenye setting ipo. Sasa nenda kwenye setting ya simu yako. Ukishaenda kwenye setting ya simu yako, nenda kwenye upande wa kusearch, andika Find My Device. Kama hivyo mnavyoona inakuja. Sasa wewe kama wewe utatakiwa ufanye kupagusa hapo kwenye Find My Device. Ukishapagusa kwenye simu yako hiyo ambayo bado haijapotea, uweze kuswitch on. Kwamba hapa utakuwa umeiswitch on. Kama hapa ilikuwa imezimwa, hapa itanitaka niweke password ili niweze kufanyaje? Kuizima. Lakini wewe mwenyewe utatakiwa uweze kuiwacha, yani kuiwacha wazi hapa ama kuiwacha iwe bado inaonesha kama imewashwa. Si tumeelewana? Sasa hii Find My Device bana huwa inasaidia sana sana endapo simu yako itakuwa imepotea. Lakini ili kuweza kuipata simu ambayo imepotea, kama mimi hapa simu yangu ikitokea imepotea, nitaweza kuipata kwa sababu hapa hivi niliweza kuiswitch on hii Find My Device. Ndio maana hapa hivi imewashwa. Kwa nikitaka niitoe hapo nakuwa nimeizima. Kwa hapa ikipotea simu yangu itakuwa ni ngumu sana kuweza kuipata. Nitataka nitumie gharama kubwa sana. Lakini hii Find My Device inasaidia kuokoa gharama. Hata wewe mwenyewe unaweza ukatumia simu nyingine na ukatafuta simu yako ambayo imepotea. Sasa ukikuta pamezimwa hivi, utatakiwa kuweza kuiwasha. Ukiiwasha tena watakuomba password kama walivyoniomba password mara ya kwanza. Hii inamaanisha kwamba wanakuomba password uweze kujua je, ni wewe ndo unatakiwa kuiwasha ama ni nani. Kama password sijui basi siwezi kuiwasha. Hii ni moja kati ya usalama ambapo mtu mwenyewe ambaye kaiba simu yako amekuta pamewashwa na anataka pazime ili kusudi usiku ukitaka kuitrack usiione, basi ataomba aweke password ya simu ambayo ilikuwepo mwanzo. Sasa mimi hapa nataka kuiwasha tena, nitaweka password na nishaiwasha. Sasa hii itasaidia endapo simu yangu itakuwa imepotea. Sasa kuna sehemu pameandikwa open app. Sasa kuna option mbili. Kuna option ya kwanza hii ya kwanza ni unatakiwa ufungue app ama utumie browser. Sasa hii hapa unaweza ukatumia website kama Google ama Google Chrome kawaida ili kuweza kutrack simu yako. Maybe tuende kwenye upande wa Google ama tukatumia browser yetu ya Google Chrome. Sasa sorry kidogo tu refresh kidogo page. Of course kama hivyo. Iko hivi. Kama unavyofunua hapo hivyo wamekuandikia kabisa kwamba be ready to find a lost Android device. Sasa hapa hivi unaenda kutafuta simu yako ambayo imepotea. Sasa cha msingi ingia Play Store, sawa? Ingia Play Store kama unatumia Android au unatumia iPhone, download kitu kinaitwa Find My Device. Ukisha download kitu kinaitwa Find My Device kama hichi hapo, mimi kwangu ninayo. Sawa? Sasa nitaandika hapa Find Device. Hii hapa application yangu, si ndio? Assume basi simu yangu mimi imepotea. Sawa? Simu yangu imepotea. Sasa nataka nitafute simu yangu niweze kujua je, simu yangu mimi iko wapi? Sawa? Hii hapa ndo simu yangu sasa. Na assume basi hii ni simu ya jirani afu simu yangu imepotea. Sawa? Nataka Kila mmoja anielewa hapa. Cha msingi mimi nitakachokifanya, nitanenda hapa, nikiwa nafungua hiyo Find My Device application, mwanzoni kabisa utakuta imekuonesha hivi, sawa. Sasa wewe utachagua either unaweza uka sign as a guest. Kwa kuwa simu yako, kwa kuwa hii sio simu yako, utatakiwa uweke sasa email nyingine. To assume mimi nimeweka sasa email tayari. Sasa kama wewe unataka uweke email tayari, mfano nikuoneshe kitu kimoja. Kama email hii si, kama hii sio simu yako, samani, hii sio simu yangu, niseme hivyo. Hii hapa sio simu yangu. Basi nataka nitafute simu yangu. Na nimefungulia application hii kwenye simu ya mwenzangu ya jirani. Lazima nikute email yake hapa. Lakini kama hii sio email yangu, nataka niweke ya kwangu, nitaenda palikoandikwa sign guest. Sign in as a guest. Maana yake ni kwamba nita log in kama mgeni ambaye natumia device ama natumia device ambayo sio ya kwangu. Sasa nitaingia hapa. Nikishaingia hapo kwenye sign in as a guest, nitaweka namba ya simu ama nitaweka email yangu. Let's say ninaweka email. Sawa? Naweka email ambayo nimepoteza mimi. To assume email gani, email gani, email gani, email gani? Hii hapa. Sawa. Nimeweka hii hapa email. Sawa. Baada ya kuweka hii email, natakiwa niweze kugusa palikoandikwa next. Sawa. Lakini kama nitakuwa nimesahau email, nitaenda hapa kwenye forget email, maana hapa juu kuna option hapa, kuna option ya kutumia email au kuna option ya kutumia namba ya simu. Kwa kuwa mimi email yangu naijua, sina haja ya kufanya vyote hivyo, nitagusa palikoandikwa next. Sawa. Sasa nikishagusa palikoandikwa next, nitasubiria iload, na ikisha load wataniomba password. Ikumbuke hapa natumia simu ya mtu ambao hiyo simu sio ya kwangu. Sasa hapa sasa nitatakiwa sasa nitafute password ambayo nilitumia kwenye hii email. Hiyo email ni ile email ambayo ulilog in kwenye simu hiyo ambayo imepotea. Sasa namaanisha kwamba kama simu yako imepotea na email yake unaijua pamoja na password, basi hivi vyote ni vitu vya muhimu ambavyo unatakiwa uvitunze sehemu ambapo hautakuja kuvisahau. Ndio maana nasisitiza kwamba ukiwa unanunua simu mpya na ukaweka email, hakikisha email ambayo umeitanguliza ikiwa ya kwanza hata ikiwa ya pili, basi usije ukasahau password ambayo ulitumia katika upande wa kulogin ama katika upande wa kuweka as a security kwenye simu yako. Kwa sababu siku ikipotea simu yako ukataka utumie email kuitafuta, itakubidi wewe sasa, wewe kama wewe uweze kuweka password pamoja na ile email ambayo unakuwa umeipoteza. Sasa mimi hapa natakiwa niweke email kama email ambayo hiyo email ndio nishaiweka tayari hapo juu. Hapa sasa hivi natakiwa niweke password ambayo password itakuwa inaendana na email ambayo nimeiweka. Kwa hiyo vikimatch itafunguka. Sasa baada ya kuwa nimeshaweka password ambayo password yangu hiyo ndo inaendana na hii hapo email, kwamba hii password ambayo nimeiweka hapa, hata nikinunua simu nyingine nitaiweka email pamoja na hii password kusudi niweze kulogin kwenye hiyo simu mpya ambayo nitakuwa nimenunua. Lakini hapa hivi nataka nikufundishe namna ambavyo unaweza kutafuta simu yako iliyopotea. Nimekuambia utafungua application yako. Ukishafungua application ya Find My Device utakuta kuna email ya hiyo ya simu ambayo umeishika wakati huo, hiyo simu inakuwa sio ya kwako. Si tumeelewana? Sasa utataka uweke email ambayo ni ya kwako mwenyewe. Sasa baada ya kuwa nimeshafanya vyote hivyo kama mwanzo, nitaenda pale kuandikwa next. Sawa, nitagusa hapo. Lakini kama utakuwa umeweza kusahau password kama hapa, nisingekuwa nimeikumbuka, ningeenda pale kuandikwa forget password hapa na ningeweza kupata password yangu. Kwa sababu gani? Wakati ukiwa unafungua Google, kuna sehemu ambapo huwa unaweka namba ya simu. Hiyo namba ya simu ni muhimu sana endapo pale utakapokuwa umesahau namba ya siri ambayo umeitumia kwenye upande wa kutengeneza akaunti yako ya Google. Sasa tuendelee. Nitagusa pale kuandikwa next baada ya kuwa nimeshaweka password yangu hapa. Baada ya kupagusa hapo itafunguka kama hivyo. Sasa mnaona simu yangu imeweza kufunguka yenyewe automatically inanionyesha sehemu gani mimi nilipo, na simu yangu inaonekana ni jina lake ni kiasi, ni jina lake inaitwaje Google Pixel 4a, ina asilimia 16 as we see, and kama inavyoonyesha hivyo. Sasa assume basi hii simu sio ya kwangu.
Hii simu sio ya kwangu, sawa, tuelewane. Hii simu nimeshika simu ya jirani. Mfano, simu yako wewe kama wewe, endapo utakuwa umeipoteza, ukamwomba rafiki yako simu yake, hiyo simu yake ukadownload application ambayo nimekwisha kukuonesha, ukalogin account za, ukalogin details zako, yani ukalogin ukaweka email yako kama unaikumbuka, alafu pia ukaweka na password ya simu kama unaikumbuka. Ikisha login automatically itakuonyesha sehemu gani simu yako ilipo. Kama hapa hivi nime login. Sasa kuna hizi option tatu, sawa? Kuna hizi option tatu, kuna play sounds, kuna secure device, kuna factory reset device. Sasa hizo sehemu tatu, tukianza na sehemu moja hii hapa ya play sound. Hii sehemu ya play sound bana, ina maana kwamba ukiwa umeikaribia hiyo simu, ukiwa umeikaribia, mfano simu ikiwa karibu na unahisi kabisa kwamba location unatafuta simu yako iko sehemu iko karibu kabisa, utatakiwa uweze kuplay. Maana ukiplay hapo simu kama imefichwa kwenye begi au wapi, lazima iite ule mlio ambao ulikuwa umeweka, ama itaita tu, yaani hata ifanyije lazima iite. Leti mfano tubonyeze. Mfano unavyoona hapo nimebonyeza. Kwa kama mtu kaiba simu yangu, alafu nimetumia simu ya rafiki yangu kutrack simu yangu, si ndio? Nikiwa nimemkaribia kama location inaonyesha kama niko sehemu fulani. Maana ukiangalia kwenye location hapa inaonyesha kabisa kama niko sehemu gani. Unaona? Inaonyesha kama niko Mwanza, Tanzania, maeneo fulani. Hii hapa. Niko Mwanza. Ukizoom kabisa unajua sasa niko sehemu gani. Unaona? Inaonyesha kama simu ya jamaa iko sehemu fulani. Yaani lazima ikuoneshe. Sawa. Sasa ukiwa umeikaribia simu yako na unahisi kabisa kwamba hapa hivi ndio target ambayo location imenionyesha kwamba simu yangu iko sehemu fulani, ukiplay sound lazima iite. Sasa nimesema kwamba kuna option nyingine hapo chini, hii option ya secure device. Hii option ya secure device ina maana kwamba unaenda unaisecure. Tukisema secure ni kuwekea kitu usalama. Kwa unaweza ukakiwekea usalama, maybe unaweza ukaifunga simu yako hata aliyeiba asije akaitumia tena kutumia hiyo Google Find My Device. Hiyo inasaidia, ndio maana kwa ukiwa unanunua simu hiyo huo mfumo uko automatically kwenye simu yoyote ile. Inakuja kusaidia pale endapo utakuwa umepoteza simu na kuna vitu vyako vya msingi ambavyo unaogopa mtu asije akavitumia ama kusiri zako ziko kule. Kwa hiyo itakusaidia endapo pale ukitaka kufanyeje, ukitaka kuvifuta ama kuvizuia hata aliyeiba simu asiweze kutumia. Sisi tumeelewana? Hiyo ndio location ambapo inaonesha mimi nilipo. Maana pale nikikwambia kwamba huu mfumo ambao ninaoonyesha hapa ni mfumo ambao ni mzuri, sawa. Lakini pia kuna kitu kinaitwa factory reset device ambao ni option ya mwisho kabisa. Hii option ya mwisho ni pale ambapo una restore kila kitu chako kule ambapo hutaki kila mtu akione. Kwa hiyo unaweza ukarestore hiyo mwizi hataweza kukipata hicho kitu. Lakini kwenye upande wa kusecure device hapa, kwenye upande wa kusecure device ama nasema hapa, hii bana, unaweza ukaisecure device pia ukamwachia mtu ujumbe maybe hivi. Ukigusa kwenye secure device, ukigusa pale kwa secure, hapa hivi unaweza ukaenda ukaandika sehemu kama message ama namba yako ya simu, maybe ukampiga aone kwamba wewe ambaye umeiba simu yangu ama wewe ambaye umekota simu yangu, tafadhali nitafute kwenye namba hii hapa, kuna dau la shilingi fulani. Hii itakusaidia pale kupata simu yako kwa urahisi sana. Sasa bila shaka hapo kila mtu amenielewa. Nirudi nyuma kwa haraka haraka ili muweze kunielewa zaidi. Nimesema kwamba ukifungua application ambayo kama umepoteza simu na unataka kuitafuta simu yako, nenda kwenye simu ambaye ipo hewani ama ambayo ina data. Hakikisha kuna simu yako ama simu ya rafiki yako iwe ina data. Ikumbuke hapo simu yako tayari umeipoteza, si ndio? Sasa chukua simu ya rafiki yako, download application ya Find My Device, iko Play Store. Ukishaitafuta application hiyo, log in, si ndio? Ifungue. Ukishaifungua itakuwa hivi. Sasa ikishafunguka mwanzoni kabisa lazima ije pamoja na email ambayo utaikuta mwanzoni kabisa. Sasa hiyo email inakuwa sio ya kwako, maana hiyo email ni ya mwenye simu hiyo ambayo umemwazima. Sasa wewe usiguse hapo, nenda palikoandikwa sign as a guest. Kama nilivyosema mwanzo, shuka chini palikuwa sign as a guest hapa chini hapa. Sasa wewe paguse hapo. Hii itakusaidia pale endapo ukitaka kulogin. Hapa unaweka details zako mwenyewe. Sawa, unafungua, unaweka akaunti yako ambayo umepoteza kwenye simu ambayo unataka kuitafuta. Hapa kuna option mbili, kuna email na namba ya simu. Sasa utatafuta email yako na utaishaiweka email yako. Kama utakuwa umesahau utagusa pale kuandika forget email. Kama utakuwa unakumbuka utaiweka hapo, na ukishamaliza Gusa pale kuandikwa next. Pakisha gusa pale kuandikwa next, utaweka password ya email yako, na ukishaweka password ya email yako utagusa pale kuandikwa next. Hapo utakuwa umeweza kulogin kwenye account ama kulogin kwenye simu ya mtu endapo unakuwa unatafuta simu yako. Sasa ukishamaliza hivyo, kuna alama ziko mbili hapa, nikisha kusahau kukuelezea, kuna jumlisha pamoja na kutoa. Hii kwenye kujumlisha maana yake kwamba niko add, hii ni kutoa. Sasa hapa unaongeza huku unapunguza. Sasa mimi nikiongeza hivi inanionyesha kwamba simu yangu iko sehemu fulani. Unaona kama simu yangu iko sehemu fulani. Kama simu itakuwa iko mbali zaidi, location haiwezi kunionyesha. Maana ukiangalia last seen just now inaonyesha hapa hivi. Sasa hii inakuja kusaidia pale endapo utakuwa umepoteza simu yako. Sasa kama unataka kujaribu, hebu fanya hivi. Tafuta simu ya jirani, weka details zako kwenye simu ya jirani afu jitafute. Ukijipata njoo kwenye comment nimeweza, alafu uweze kushare kwa marafiki zako waweze kujua. Hii ni TikTok ambayo wengi wataki kuambia, lakini leo nimebidi tu niwaambie ni mfumo gani ambao unatumika. Video ijayo nitakufundisha namna ya kutafuta simu ambapo itakuwa imepotea kwa kutumia mfumo wa email. Asante. Kama bado hujasubscribe, pamoja na kuomba uweze kusubscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele. Asante. Bongo Information Technology.